Malengo ya maadhimisho haya ni kutambua na kuthamini mchango na umuhimu wa vijana katika kuleta maendeleo ya taifa letu, na vile vile kutathmini mafanikio kwa vijana na changamoto zao ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Ndugu vijana na ndugu wananchi, maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa kila mwaka huambatana na ujumbe maalum unaoandaliwa na jumuiya ya kimataifa unaoendana na mazingira ya wakati uliopo. Ujumbe wa mwaka huu kama ambavyo umetajwa na wenzangu, mwaka 2025 kimataifa ni Local Youth Action for the SDGs and Beyond, ikiwa na maana juhudi za vijana katika kufikia malengo endelevu. Na kauli mbiu ya kitaifa ni wakati wangu ni sasa, nitashiriki kuchagua na kuchaguliwa kwa maendeleo endelevu. Ujumbe huu unaakisi wakati uliopo, kwani nchi yetu inaingia katika zoezi la kikatiba la uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi katika ngazi ya urais, ubunge, uwakilishi na udiwani ambao tutashirikiana nao katika kuleta maendeleo hapa nchini kwetu. Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza vijana kwa kuitikia wito wangu na wito wa serikali ambao tuliutoa katika maadhimisho ya shughuli za mwaka jana kwa kuwataka kugombea katika nafasi mbalimbali za uongozi ili kwa pamoja tuendelee kuijenga nchi yetu na kuleta maendeleo endelevu. Ndugu vijana, nataka niwathibitishie kwenye watiania ambao wameingia mara hii, basi asilimia kubwa ni vijana. Na niwaambie tu bado vijana wana nafasi kubwa. Nimepata nafasi ya kuona bado vijana wengi wanapata nafasi ya kuendelea katika mchakato unaoendelea. Tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu wale ambao wamepata nafasi ya kuendelea, Mungu awabariki ili wafike hadi mwisho na baadaye wapate baraka za chama chetu ili waendelee kukitetea na kupeperusha bendera kupitia maeneo mbalimbali. Ndugu vijana, kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya vijana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Zanzibar ina jumla ya vijana 699,845, sawa na asilimia 37.3 ya wakazi wote wa Zanzibar. Takwimu hii inaonyesha kuwa idadi ya vijana ni asilimia 37.3 kwa mwaka 2022 kutoka asilimia 36.24 kwa mwaka 2002 ambapo sensa ya mara ya pili ilifanya wakati huo. Hivyo, kutokana na takwimu hizi ni dhahiri kwamba vijana wengi watashiriki katika mchakato wa uchaguzi kama nilivyotangulia kusema, na wasihi vijana wakati ukifika kujitokeza kwa wingi katika maeneo mbalimbali ya kampeni ili muweze kusikiliza na kupima sera na ilani za wagombea, lakini pia mjenge tabia ya uvumilivu na kujizuia na mihemko ya kisiasa katika kipindi chote cha zoezi la uchaguzi na kuwachagua viongozi bora na waadilifu kwa maslahi yenu vijana, taifa kwa ujumla. Ndugu vijana na ndugu wananchi, kwa kutambua mchango na umuhimu wa vijana nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kuimarisha ustawi wa maendeleo ya vijana kisiasa, kiuchumi na kijamii. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuimarisha usimamizi na uratibu wa shughuli za maendeleo ya vijana nchini kwa kusambaza na kujenga uelewa wa sera mpya ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023 kwa wadau wa maendeleo ya vijana, na sasa wizara inaandaa sera hiyo katika lugha nyepesi ambayo itawasaidia vijana wa aina zote kuweza kuielewa kwa wepesi. Vile vile serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imetenga kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 16.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya vijana kama vile kuwekeza.